Mbunge wa Kawe Josephat Gwajima na habari ya serikali. Kwa hiyo nataka nizungumze kidogo hii, simsemi mtu. Mimi kama Mtanzania nina uhuru wa kutoa mawazo yangu pia. Kwa mimi nimekuja na watu wengi wamesema, Mchungaji Hananja umenyamaza kwenye jambo hili ambalo linapita la mbunge wa Kawe Josephat Gwajima na serikali na kufungiwa kwa kanisa na viongozi wengine wa dini, wachungaji ambao wanaamka kusema hii, na watu hawaheshimu katiba, watu wanataka kuvuruga amani ya nchi. Na mimi kama nimeona nije hapa niseme hili, na watu wamesisitiza sana niseme, na nimesema mambo mengi sana kwa ajili ya nchi yetu. Hii ni Tanzania mama, Mungu ametupa zawadi. Gwajima atapita, Hananja atapita, rais atapita, lakini Tanzania itabaki. Kwa hiyo lazima tuzungumze juu ya Tanzania yetu, sio wanadamu ambao watapita siku moja hawapo duniani. Na hatuwezi kunyamaza wakati mwingine. Nilitamani kunyamaza sana, lakini kinachoendelea sioni kama kinaleta amani, sioni kama kinaleta furaha. Mchungaji Josephat Gwajima yeye ana nafasi kubwa ya kutoa maoni yake. Siungi mkono kutekwa kwa watu, siungi mkono kuuawa kwa watu. Hata Biblia inakataza kuua. Kwenye Kutoka sura ya 20 nasema amri mojawapo 10 zile anasema usiue. Kutoa roho ya mtu sio sahihi. Hatuwezi kumaliza tatizo kwa tatizo. Kama mtu amekosea, hatuwezi kumaliza tatizo kwa kumuua. Hii sio ufumbuzi. Tunaweza tatizo kutafuta suluhu iliyo sahihi ya kurekebisha kile ambacho kinatufanya tufarakane. Siungi mkono kabisa mauaji, siungi mkono kutekwa kwa watu hata kidogo. Lakini ninachosema mimi, baada ya tatizo hili, baada ya hii changamoto, ile approach, watu wanasemaje? Maana yake sasa, kama kuna taharuki ya watu wameuawa, watu wametekwa, na yule anayesema pia analeta taharuki, tutafikia wapi? Kila mmoja akisema kwa namna yake. Kweli watu wana hasira, kweli watu wana uchungu, lakini uchungu wetu uende kwa maarifa na hekima. Zipo mamlaka. Kwa mfano Josephat Gwajima, simsemi yeye, lakini nasema kwa mfano yeye ana nafasi kubwa, yeye ni mneki, ana nafasi kubwa ya kuwa karibu na kiongozi wa nchi. Tunampeleka kama mchungaji aseme kwa sababu yuko karibu. Mneki ni nafasi kubwa sana. Yeye ana nafasi kubwa kwa kiongozi wa nchi, ana nafasi kubwa bungeni. Haya mambo hayahitaji kumzomea mtu. Ikitokea changamoto hatupaswi kuzomea kutoka nje kuzomea. Kuna nafasi ya kuwa karibu na Mheshimiwa Rais. Gwajima ana nafasi kubwa mneki. Gwajima anakutana na Mheshimiwa Rais wakati wote ule. Mimi siwezi kumpigia simu rais, ndio naweza kusema vyovyote vile. Lakini watu wenye nafasi kubwa, wenye ukaribu na kiongozi wa nchi hawapaswi kusema kama watu wa kawaida. Wao ile nafasi walionayo sio ya kawaida. Hatukumpeleka pale na maombi yetu aseme kama mtu wa kawaida. Alikuwa aseme kama kiongozi, kama Mungu amempeleka pale. Gwajima kwa kusema kule nje kuzomeana sio sahihi. Kama kiongozi wa dini, kama kiongozi katika serikali, umeapa kwa katiba na umeshika Bible. Wakati mwingine nasema tunatunza siri ya nchi, umeapa na sisi tumekubali, umekwenda kuapa. Kwa hiyo ni vizuri kuna utaratibu wa kuzungumza kila mtu. Kama kwa mfano alimsema mbunge fulani Konjoro, sio sahihi. Kiongozi yule yote ni kondoo, yule yote anahitajika kuja kwa Yesu. Hapaswi kusema kwa matusi. Alizungumza bungeni, haitakiwa naye akamjibu bungeni. Usitumie madhabahu. Waislamu wakitumia madhabahu zao kusemana, na sisi tutumia madhabahu zetu kusemana, nchi itakuwa salama kweli? Kila mmoja asimame kwenye madhabahu yake aseme anavyotaka yeye, nchi itakuwa salama. Ogopeni vita wapendwa. Mimi nimeishi Kongo, mimi nimeenda South Africa, mimi nimeenda Rwanda na Burundi. Mimi najua prison, najua maisha yote, watu wa bunduki miaka ya nyuma, maisha yote tunayafahamu. Kweli hiki kinachoendelea sio sahihi. Hapa tusilete udini eti rais kwa sababu Muislamu, si rais mwanamke. No, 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 no. Tunahitaji kutunza nafasi ya mtu, na hasa kwa ninyi ambao mko nafasi za juu, namna gani mzungumze. Sisi oya oya huko chini tunaweza kusema chochote, lakini ambao tumewapeleka nafasi ya juu, mnaweza kuonana na kiongozi wa nchi. Hatupaswi kusimama kuzomea kwenye madhabahu. Madhabahu sio kazi yake kuzomea. Mimi sikatai kusema kwa mtu, lakini unasema kwa lugha ipi? Unasema kwa namna gani? Badala ya kuleta amani, kuleta suluhu, mnaleta taharuki. Na wanatumia akili ndogo ya sisi wa Tanzania kututeka. Amesema, kwani yeye ndio wa kwanza kusema? Mbona watu wengi wamesema? Umesemea wapi? Kwani pale amesajiliwa Gwajima, amesajiliwa Gwajima ndio kanisa, mnasali kwenye mwili wake?
Imesajiliwa taasisi yenye miongozo, ukikiuka piga pini. Na mimi natamani kweli hawa nyumba za ibada wanaokiuka utaratibu kufuatana na miongozo yao ya usajili, piga pini tu, funga. Kwanza wanachelewa kufungia, funga. Watu wanaamka asubuhi tu, hawajapita popote, amebeba Bible, jioni areo, jioni areo, jioni areo. Oh, haleluya, oh glory to God. Anatusumbua tu, Bwana amenionyesha. Uonyeshe wewe nani? Mgonga kokoto, Mungu akuonyeshe wewe. Yaani wataacha watu wakuonyeshe wewe Mungu kweli, haya mambo ya hovyo kabisa huyo. Funga, piga pini. Hizi nchi zetu serikali, mimi na walaumu kweli, mmeachia watu kwenye mitandao wanatutukana, nyinyi mnatazama. Hivi ndio mmelea hili jipu linapasuka. Mmelea vitu watu wanatukana. Hata hivi ninavyozungumza hapa watu watatukana. Nikasema siku moja wanaotukana serikali kama ingeturuhusu mimi nicheza box, napiga jebu, napiga hapa kati, analala, safari inaendelea. Lakini sasa mwisho watatukamata. Nyie mkishindwa basi turuhusu sisi wanaotukana tukana. Mimi watu wengi wananitukana wala sijali, lakini nasema ukweli. Mimi hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa, wembamba fahari, urefu uumbaji, unene kupenda, ufupi maonyesho. Haya maisha bado yapo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Funga ile taasisi. Hapa mnaolalamika angefungiwa tu Gwajima, hapana, inafungiwa taasisi. Na pia kuna viongozi wa dini ambao wanashabikia haya mambo, sio sawa. Tusishabikia haya mambo yasiokuwa na maana. Tukimaliza kusema nini kinatokea? Sisi tunahitaji suluhu. Mambo ya utekaji na uuaji, tuone suluhu ya kweli, sio kusema tu kama mipasho tu, mnasema tu, mnatukanana, nini kinatokea? Tunahitaji suluhu, tukae chini tuzungumze, serikali na viongozi wa dini tuzungumze, nafasi ipo. Vita yoyote duniani, silaha ya kwanza meza na kiti. Hata Ukraine wanarusha mizinga, wanarusha makombola, watakaa siku moja kwenye kiti na meza. Tutafute mahali pa kuzungumza, tumefikaje hapa, kuliko kutukanana, kuliko kushabikia haya mambo. Ni hatari sana. Mimi naiona hatari sana tunakokwenda taratibu hivi. Nchi nyingi zimeingia kwenye migogoro kwa maneno maneno. Maneno ndio yanayoleta mafarakano. Maneno maneno haya yanayoendelea kwenye nchi yetu, kuzoea kutukanana, kuzomeana, badala ya kukaa kuzungumza kwa hekima na maarifa. Na nafasi mnayo viongozi wa dini. Hivi kama madhabahu za Waislamu zikiamka na zikipiga kelele na sisi tukipiga kelele, tutafika kweli? Hatuwezi kufika, na hatuwezi kila mgogoro kuutengeneza kwamba ni kwa ajili ya dini. Hapana, sio sawa. Viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, mnaoshabikia haya mambo ni hatari sana. Mtu hao wanaoteka, mtu anasema kuna kikundi kinateka, serikali iko sio inayoteka. Hapo tunachezewa akili. Kumbe kama kuna kikundi kileteni basi. Kama serikali sio inayoteka, kuna kundi linateka, lilete, unao ushahidi. Sisi wa viongozi wa dini, maneno yetu yawe ndio ndio, sio.